Dar es Salaam Young Africans alikosea? Mbona hapa mnakaa kimya? Mama, unakubali mwamuzi wa Dar es Salaam Young Africans na Prison alikosea?
Ni makosa ya kibinadamu, makosa ya
Na
Makosa ya kibinadamu
kibinadamu.
kwa timu moja.
zote.
Sikilizeni wadogo zangu, nikupeni historia ndogo. Toka ianzishwe ligi 65 mpaka leo tunapozungumza 24, kadi nne tu nyekundu zimefutwa katika nchi.
Kweli kweli.
Kadi ya kwanza ilifutwa kati ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports, refari akiwa yule mtu wa Morogoro yule,
Nani huyo?
sio umeelewa vizuri? Yule mwamuzi alikwenda kumpa kadi Gerard Mkude, sababu tu yule mwamuzi alijikwaa kwenye waya ya Azam akakurupuka mfukoni akatoa kadi nyekundu. Mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Simba, kadi nyekundu ya kwanza kufutwa kwenye nchi ingia kwenye historia. Kadi ya pili nyekundu kufutwa mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Prison. Kadi ya tatu kufutwa ni Yanga na Coastal Union. Kadi ya nne ni mechi ya Namungo dhidi ya Singida Fountain Gate. Alipewa mchezaji anaitwa yule ambaye anachezea nani, TP Mazembe, Thomas Ulimwengu, na yule mchezaji ambaye anachezea Simba sasa hivi anachezea Namungo, beki namba 4 anaitwa nani?
Kila sinyoni
Erasto Nyoni. Lakini ile kadi tofauti na hizi tatu, ile kadi ilitoka kwa wachezaji wote wawili, white mmoja. Kuna muda lazima tunajiuliza, kwa nini timu moja? Waandishi, saidieni mpira. Serikali ya Mama Samia inasimamia mpira, inawekeza kwenye mpira. Kuna muda lazima tuisaidie serikali. Moja ya kusaidia ni kusema. Hatuwezi tukaona mambo tukavumilia kwa sababu tia tia mchuzi kwangu pakavu, tukae kimya. Tutasema, tutazungumza.
mutasema
Kisugu, leo wananchi walikuwa na jambo lao kule, wa viongozi wa TP Mazembe wamekuja kujifunza kwa Young Africans dhidi ya uongozi wao ulivyokuwa imara. Wakasema kwamba Simba mpo mtaa wa pili tu, lakini mmegoma kwenda kujifunza. Wanataka washike bakora ndio mje mkajifunze. Safari hii mtake msitake mtajifunza kwao.
Nenda mkaangalia katika bara la Afrika kwa ubora kati ya Simba, TP Mazembe pamoja na nani? Na Dar es Salaam Young Africans. Na siku zote ukimwona mtu wa form 6 anakwenda kujifunza kwa darasa la 7, unatakiwa ujiulize. Sisi ni klabu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Sisi ndio klabu ya kwanza Tanzania kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi ni klabu ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika kucheza robo finali mara 5 mfululizo. Tunakwenda kujifunza kwa nini? Tunakwenda kujifunza kutengeneza figisu, uamuzi watoe kadi nyekundu.
Uongozi wao kwa imara, wanadai wao.
Tunakwenda kujifunza waamuzi kuto kutenda haki watoe kadi nyekundu. Tunakwenda kujifunza Yanga kuchukua ubingwa mara 3 aliyakuwa sisi miaka iliyopita tumechukua mara 4. Hamjui, kuna siri imejificha kwa nini leo Yanga wamekutana na TP Mazembe.
Siri gani hiyo
Hivi mnakumbuka kwamba rais wa Yanga wiki mbili zilizopita alikuwa wapi?
Kongo
Alipiga picha na nani?
na yule mtu
Mnamjua kilichompeleka?
kimempeleka nini
na tuambie basi,
Kwa nini leo sasa nendeni nyinyi waandishi, mimi nakupeni homework kidogo.
sisi tunajua
Na mkishindwa nakupeni wiki mbili mnitafute.
sisi tunataka wewe utuelewe exclusive Kisugu.
Kisugu tumemuona injinia
Jiulizeni waandishi, wiki mbili zilizopita engineer alikuwa wapi?
Kongo
Kongo,
Wakongo leo wako wapi?
Tanzania.
Mmejiuliza waandishi? Nendeni mkafanye nini? Unajua kazi moja ya uandishi, kazi moja.
wanadumisha utawala bora.
Kwa hiyo sisi ndio tujifunze utawala bora.
Hey, good management.
Nataka niwaambie tu, sisi kama Simba Sports tunaamini kwamba tunajua utaratibu na namna ambavyo soka linavyoendeshwa. Kwenye vilabu 810 wenye mpira wao kusema sisi ni wasaba kwa ubora katika bara la Afrika, wanajua namna tumekuwa bora. Na ubora huu wa mashindano wa Simba uongozi ulidhihirisha katika mashindano ya African Super League yaliletwa wapi? Hii yote kwa sababu tuna management bora. Mwambieni Ali ni mdogo wangu ninayempenda, lakini kama Simba Sports hatuna jambo la kujifunza kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans. Labda moja tu ambalo hatutaki kujifunza. Kwenda kwa shesho watu wanapoka kadi nyekundu Alhamisi Ijumaa inafuta. Inafuta. Hatuwezi kujifunza.
Kisugu, baadhi ya mashabiki wenzio wekundu wa Msimbazi Simba wana mashaka hivi sasa na nafasi ya pili.
Wao
Pesa ni kubali, lakini
Asili ya mshabiki wa kweli hutaki kukata tamaa juu ya timu yako. Mshabiki wa kweli ni yule ambaye unatoa support usiku na mchana juu ya timu yako. Kwa wao kama umekata tamaa, wapeni pole sana. Tupongezeni sisi ambao bado hatujakata nini? Tamaa. Sasa hivi leo kama mshabiki unakata tamaa, una sababu gani ya kushabikia kitu ambacho huna imani nacho? Ipo sababu? Eh? Kitu ambacho wewe huna imani nacho, una sababu ya kukipenda? Mshabiki wa kweli hawezi kukata tamaa. Na sifa ya baba bora haitembei, haipotei. Sifa ya baba bora kwa sababu tu umelala na njaa. Sifa ya baba inaweza kupotea kwa sababu umelala na njaa? Inaweza?
Inawezekana.
Kwa hiyo nendeni mkawape pole, waambieni waendelee kukata tamaa, lakini bado kuna baadhi tutaendelea mapambano ili kuhakikisha mpaka ligi inakwenda kwisha tumechukua nafasi ya ngapi. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi tutachukua nafasi ya pili.
Kisugu, nimelisikia jina lenu jipya huko mtaani. Tatu. Ninyi mshinde mfungwe.
Jina zuri na jina nimelipenda. Na mimi na dada yangu anaitwa Tatu, si ajabu. Waambie Kisugu kalikubali.
Kisugu, msimu huu umeanguka,
Msimu hatukupata ubingwa.
mmefeli.
Sawa, tumefeli, lakini waliochukua pia wamechukua kwa magumashi.
Walikuwa ni bora,
Wamechukua kwa magumashi. Huwezi kuwa bora ukaona magumashi.
wamewafunga nje na ndani
Sawa, this is football.
kwa ubora wao.
Magumashi.
Hata kwa Simba
Ndio.
Simba pia sasa mpaka kadi iliyofutwa.
Nasema ndio.
Nyinyi pia mcheza kuna magumashi.
Mama, nataka niwaambie siri moja tu. Sheria kokote unapoona imewekwa basi jua kuna vitendo vinafanyika. Kinachotakiwa fanya ambavyo usende kugundulika kama unafanyaje? Unafanya. Ukiwa unafanya tofauti na vile sheria inavyotaka, mwisho wa siku sheria inachukua hatua yake. Hakuna kanuni ya kupinga rushwa kwenye nchi yetu, kwenye soka. Imewekwa kwa sababu gani?
Kwani rushwa?
Maana yake hivyo vitu vipo vinafanyaje? Vinavyofanyika ufanye kwa siri, ukifanya bayana. Kwani waandishi mnahoji tukizungumza kwamba ubingwa una mashaka mashaka, nyinyi mashaka yenu nini katika hili?
wewe unaona kuna mashaka,
Kadi hazikuvutwa.
ni kadi inatokea,
Wakati kadi zinavutwa nani alifaidika?
alofaidika ndani ya dakika 90 ziliamua
Nani alifaidika?
aliyopata matokeo uwanjani.
Yanga na Coast, nani alipata matokeo baada ya kadi nyekundu?
Young Africans alipata matokeo ya ushindi.
Kwa hiyo mwandishi, unakubaliana na mimi kwamba moja ya sababu kupata mwandishi Yanga ushindi ni kutolewa kwa mchezaji wa Coastal Union Bwana Lawi. Unakubali hilo?
Nakubali ndani ya dakika 90 Young Africans alipata matokeo bora.
Asante. Kubwa tu niwaambie Watanzania. Kwanza niwapongeze wazee wetu.